Sijui.
Kwa nini Mimi Mars?
Kwa nini Mimi Mars?
Yeah man, yani ndo swali la kwanza hilo. Unajua mtu akiona tu ile cover, ile ngoma, ile artwork cover, akisikia title alafu akasikia Piskali inatajwa humu ndani.
Yeah.
Yani swali la kwanza lazima liwe hilo, mshikaji wangu. Just tell us why Mimi Mars?
Ukisikia Mimi Mars ni binti wa Kiafrika ambaye hakuna Mtanzania asiyemjua. Anajulikana kiufupi, si ndio?
Kwa yule ambaye asiyemfahamu je?
Yeah. Kwa asiyemfahamu, Mimi Mars ni binti wa Kiafrika.
Okay.
Ni mwimbaji pia, lakini pia ni, ngoja nisiongee vitu vingi. Ni hivyo.
Tunakusikiliza.
Kwa hiyo Mimi Mars ni binti ambaye kiukweli niliamua nifanye hivi kutokana na mapenzi yangu ya moyoni. Umeelewa? Yaani ni
Mapenzi yako ya moyoni kwenye upande upi?
mapenzi kutoka moyoni. Unajua mtu kipenda wewe ula nyama mbichi, si ndio?
Nakubali.
Ya kwa ile ni mbichi yangu. Umeelewa?
Oh.
Kwa hiyo nitafanya vyovyote ninavyojua, nitatumia njia yoyote ambayo najua mpaka kufikisha ujumbe.
Okay. Okay.
Umeelewa?
Kwamba unatamani awe mpenzi wako. Mbona swali?
Nisingekuwa na wishi basi nisingeimba.
Oh, hivi haiwezekani kwamba unamkubali mtu ukamwimbia ngoma by tutamani kwamba awe mpenzi wako?
Yeah, nisingeimba. Inawezekana. Inawezekana.
Sinawezekana pia.
Inawezekana.
Lakini umeshaniambia kwamba uko na mwenza. Sasa huyu mwenza si anakusikiliza, mshikaji wangu?
Ukuniuliza nani?
Ah, ah.
Ukuniuliza nani? Ukuniuliza nani?
Okay, tell us nani?
Siwezi kumsema sasa.
Usiniambie kwamba ndo tayari pisi shajaa.
Siwezi kumsema sasa. Siwezi kumsema. Point 3 mjeuba baadaye tutaelewa.
Lakini anakusikiliza muda huu hapa.
Mimi hayupo.
Ah, ah, anasikiliza hii interview.
Nani?
Bebe yako hasikilizi.
Asikilizi. Yeah.
Wewe unajuaje kama anasikiliza au hasikilizi?
Yuko mbali. Asikilizi, yuko mbali. Yaani kipindi naingia getini nilikuwa nimetoka kuchat naye.
Ndio maana unaweza
Yeah.
Oh, kumbe umetoka kuchat naye, that's why unaweza kuongea masuala ya Mimi Mars kwa sababu unajua kabisa kwamba hiyo pisi yako haiwezi kusikia, si ndio hivyo eh?
Yeah. Nimekwambia hayupo.
It's okay. At the same time mtu anaweza akajiuliza why Mimi Mars, kwa sababu kuna wasanii wengi ambao ni piskali, vitu kaa hizo.
Unajua kitu kimoja, ngoja niongee. Mimi Mars ni mwanamke ambaye since day one kiukweli nilimuona. Wapo Bongo Movie, wapo wasanii wa Bongo Flava,
Wengi sana.
wapo ambao sio wasanii pia. Umeelewa? Lakini kila mtu kila ndege anatua mti upendao. Umeelewa?
Kweli.
Yeah. Mimi Mars ni binti ambaye mimi kiukweli siku ya kwanza namuona, nimemuona kwenye wimbo wa Nalili na Aika. Aliplay part yake mle.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo nilitokea kuvutiwa naye sana. Nimekaa baada ya muda kidogo katika kutafuta namba yake, nikaja nikaipata.
Aha.
Wengi walikuwa wananipa namba ambayo sio. Ya, mpaka nilikuwa nafungua page za Instagram like Mimi Mars, umeelewa, na zinapata like, comment na nini, lakini sikujali hilo.
Okay.
Na alikuwa anajua kwamba mshikaji kafungua hii page, so DM anazipata, umeelewa?
Okay.
Yeah. Yeah, kwa hiyo baadaye nimekuja kupata namba yake kwa mwanangu nini, nimemtaja kwenye ngoma huko nadhani.
Nchama the best.
Yeah, Chama the best.
Nimemsikia.
Yeah.
Okay.
Nikaanza kuwasiliana naye kama hivyo, lakini pia tushakutana sehemu nyingi kwenye tamasha. Nakumbuka ilikuwa Vanessa Mdee ile, kama nakumbuka, ilikuja Mwanza, nikakutana naye. Nilikutana naye pia ilikuwa TV nini, kituo fulani hivi cha nani?
Kituo cha runinga.
Ya, cha television ya.
Nataka utuambie kwa ufupi, mara ulipopata namba ya Mimi Mars, kitu cha kwanza kumwambia kilikuwa ni nini?
Cha kwanza nilimpigia video call. Sikujali, ya, sikujali.
Video call.
Nilimpigia video call.
Okay, tunakusikiliza.
Nilimpigia video call, alikuwa Marekani. Nakumbuka kipindi cha kile kipindi cha ilikuwa ni kipindi cha nini kile? Hii wadada wanaenda wanachangiwa changiwa kwenye mashule, mapedi manini. Yeah, alikuwa ameenda nani Marekani. So nikampigia video call kuongea kidogo, hakujali kwa sababu unajua first time hakujali, akakata simu akapotea.
Aha.
Umeelewa?
Baada ya kuona sura haielewi au?
Mara yani amjui mtu afu kampigia video call, kapata ujasiri gani?
Okay.
Baadaye ndo nikaja nikakutana naye sasa kwenye show ya Mwanza.
Kuchati nini amkuwa mnachati?
Kuchati nilikuwa na DM sana. Mara ya kwanza kabisa DM zangu zilikuwa zinahusiana na kazi. Umeelewa? Hakuwahi kujibu DM hata moja. Hata moja. Aliwahi kujibu.
Lakini ulikuwa uchoki kila siku.
Sikuchoka, sikuwahi kuchoka.
Okay.
Sikuwahi kuchoka. Alikuja akaanza kujibu WhatsApp. Ya, WhatsApp alianza kujibu, ameanza kujibu nadhani ilikuwa mwaka jana, nadhani mwezi wa 7 hivi.
Okay.
Ndo akaanza kujibu, nikaendelea kuchat naye hivyo hivyo hivyo. Basi mpaka sasa hivi na chat tu fresh.
Mpaka sasa hivi mnachati fresh, makopa kopa pia yanahusika.
Makopa ya nini? Si ya kambi.
Vile vimoji vya kuchum vinahusika.
Ya kambi.
Vile vya kutabasamu vinahusika?
Hivyo vingi sana.
Vingi sana vile vya kutabasamu. Vya kushukuru.
Sababu mtu unapomwambia neno zuri lazima ashukuru, atabasamu. Yeah.
Okay, basi sawa. Tunakusikiliza. Baada ya Mimi Mars kipi kinafuata?
Baada ya mimi kuna project ambayo itakuja, nitakuja na Singeli.
Singeli?
Yeah, Singeli.
Umemshirikisha nani?
Singeli nimefanya mwenyewe.
Okay.
Yeah, lakini Production zimehusika tatu pale, kuna DJ Manyau anafanya boxi.
Production so far?
Lakini pia kuna Aniwaile, kuna Wavoko. Yeah, imeguswa na watu watatu ambao ni kazi fulani ambao ni dude.
Baada ya muda gani utatubless?
Wiki moja.
Wiki moja.
Wiki moja.
Mbona hutaki kutupa gap? Kwa sababu Mimi Mars bado ni ngoma kali. Ina video eh?
Video bado.
Mpaka lini?
Video bado. Itafanyiwa. Ipo kwenye nani?
On process.
Yeah, kwenye process yake.
Okay. Kwa hiyo
Lakini Singeli itatoka na video kabisa.
Oh, Singeli na video.
Sababu yenyewe tayari, yani tayari nayo mkononi.
Haina noma.
Yeah.
Time yetu imekata mshikaji wangu. Tunataka utuambie chochote lolote la mwisho kabisa, na unataka kuongea na nini na Watanzania ambao wanakusikiliza right now?
Kubwa zaidi mimi niwashukuru sana, lakini niwaombe radhi kwa kuchelewa kwa sababu mji wetu pia nimefika Mwanza, mji wetu umekuwa na magari mengi. Barabarani mambo ni mengi mpaka kufika hapa.
Of course.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba nawapenda sana, waendelee kunisupport. Nyimbo zangu ziko YouTube @JohnLau, Instagram pia JohnLau_TZ, Facebook vile vile John Lau.
Asante.
Nyimbo zangu zote zipo YouTube. Kwa hiyo ukiingia pale wewe subscribe YouTube channel yangu, mambo yaende sawa. Ili kuwa karibu zaidi.
Na kama kuna mtu anahitaji kufanya kazi na wewe?
Mimi napatikana Instagram @JohnLau TZ.
@JohnLau_.
Yeah.
Asante.
Yeah, naweza nikaacha namba yangu ambayo ni 07 Vodacom 07 66 52 32 78. Hiyo namba yangu ya Voda.
Haina noma.
Yeah.
Thanks man for your time guys.
Nawapenda sana jamani Radio Flame.
Haina noma baba Mimi Mars. Hivi tukikuta hivyo kutoka kuna tatizo?
Hamna shida kabisa.
Afu mbona unaongelea huko pembeni? Si usogee hapo kwenye kipaza.
Hamna shida, hamna shida kabisa.
Hamna shida kabisa. Basi sawa. Guys, tulikuwa na baba Mimi Mars aka Johnlau, John Lau, Lau wa John.
John Lau.
Tukiita John Lau, Lau wa John.
John Lau.
Kipi ina John Lau.
John Lau ndo ina sound poa. John Lau aka Senya Boy.
Okay. AKA Senya Boy aka Mayakun.
Mayakun.
Aya.
The best.
Guys.